Unajua mwingine anangoja mpaka Yesu ateremke na mchungaji anaongea hapa maneno ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Luka 10 mstari wa 38 hadi 42 inasema hivi: Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja kwa jina Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, hauoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana abariki andiko. Tumekuwa tukiangalia neno hili, kuchagua kilicho bora, choosing what is better. Luka alikuwa mmojawapo wa wale waliokuwa wanasafiri pamoja na Paulo katika safari za Paulo za umishonari. Na katika mlango wa kwanza wa Luka mstari ile ya kwanza anazungumzia, anapeana heshima kwa wale walioandika Injili. Anasema watu wengi wameandika maneno kuhusu Yesu Kristo, lakini mimi nimefanya uchunguzi wa kina na nawaletea mambo ambayo nimeyafanyia utafiti. Praise God. He was a doctor and a good researcher. Kwa hivyo alifanya utafiti wa kina kuhusu neno la Kristo, na anatuletea Yesu akiwa ni mkombozi wa ulimwengu. Jesus is a universal savior. Na katika uandishi wake anatuletea maneno ambayo Kristo alikuwa akiyatenda kwa wingi na jinsi Kristo alikuwa wa faida kwa wanadamu. Na fungu hili ambalo tumelisoma anazungumzia kuhusu kuchukulia mambo ya ufalme kwa umakinifu. Martha alianza vizuri kwa kumkaribisha Kristo. She did